Kidogo basi pale kwa mdogo wangu. Vipi, kuna tatizo?
Sasa wacha nicheki kwanza kwa.
Mwita bodaboda. Shangaa mmeangaliana tu, mwisho wa siku anaondoka, sielewi.
Mimi sijui. Hata simfahamu. Umemwita bodaboda.
Hapana, mimi mdogo wangu namtumia kila siku, nashangaa leo imekuwa mbona imekuwa ghafla.
Tena hata usijali. Yaani unajua mimi hivi nyumbani pale si hapa tu napita hapa hivi. Sio mbali, natembea tu.
Issue umecheleweshwa.
Sawa, mimi natembea, usijali. Nyie naambia kitu, mapenzi yanaumiza sana. Yaani mapenzi yanauma kiasi kwamba mtu unaweza hata ukajua afu usielewe chochote kama wewe umejua.
Kwani mara zote wanakujaga hapa?
Hapana.
Eh?
Huyu dada leo amelewa sana. Na sio kawaida yake. Inabidi umchukue umpeleke nyumbani kwake.
Tatizo mtu ambaye nimemkabidhi bodaboda mpaka sasa hivi hajarudi. Na ndo amenifanya nimekaa mpaka sasa hivi hapa.
Sio kawaida yake kulewa, lakini hajailewa hivi.
Nyie sikilizeni.
Unahisi
Sikilizeni niwaambie kitu. Mahusiano ni maisha. Mtu unajiingiza kwenye mahusiano ili mradi tu kwenye moja na mbili unawekeza maisha, alafu kuna mtu anakuja yale maisha anayachezea chezea tu. Inaniuma sana. Naumia.
mtu nilokuwa namsubiria huyo. Mbona umechelewa sana?
Harakati tu fanya mambo. Mwenyewe si unaelewa mambo yetu.
Hapo nyumbani nimekaa muda mrefu hapa.
Naelewa. Sema ndio hivyo, mambo yako mengi kidogo.
Ah, sio tatizo.
Sema fresh tu kwa.
Na ndio maana nakukubali mwanangu.
Fresh. Au
Hamna shida.
Nikwambie kitu Elia. Haya yote unaona mimi nayafanya kwa sababu ya upendo wangu juu yako. Nahangaika ni mradi mimi nikidhi mahitaji yako. Elia, nakupenda, naomba unisamehe. Nisamehe mpenzi wangu na kuahidi sitorudia tena. Hii ni mara ya mwisho. Nisamehe Elia. Elia. Mapenzi yanauma sana mdogo wangu. Naumia. Wewe ni mwanaume wangu. Amenifumania.
Sawa sawa.
Lakini haikuwa makusudi. Nampenda.
Sawa sawa. Hebu nyumbani wapi nikupeleke? Inuka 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 inuka. Inuka. Hebu nishike nishike nishike.
Mimi mapenzi yataniua, ni heri nife tu. Kama kupenda nikufa basi nife, ieleweke mimi ni mpumbavu, nimekufa kwa sababu ya mapenzi.
Sawa sawa sawa. Ah, njoo.
Iandikwe.
Panda.
Mdada mmoja amekufa kwa sababu ya mwanaume mpuzi.
Sawa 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 sawa. Ah, panda panda.
Njoo basi panda.
Ah, naombeni bia zangu. Nataka mnipeleke nyumbani bila bia, naombeni bia.
Panda panda.
Nakupatia, panda kwanza.
Yangu.
Wewe hapa utoboe mwana.
Wewe ushaanza kukanyagwa muda wote. Unadhani unatokea wapi hapa?
Sawa, wewe tuone. Nzuri gani?
Ila Elia, unajua kuna swala moja ili muda fulani hivi muda ule unanipa pikipiki ulinistaajabisha kidogo.
Achana na maswala mwanangu.
Lazima tuongee, mimi naye ni familia ndugu yangu. Yule bi mkubwa mara anakupenda, mara nini? Shida kubwa ni nini?
Wewe unajua sisi ni wanaume mzee.
Umeanza.
Sawa? Huyo bi mkubwa unayemuita wewe huyo. Mimi nilikuwa natoka naye.
Sasa imekuwaje umemwacha kama alivyo vile? Maana amepata shida pale mpaka naamua kumchukua kumpeleka nyumbani kwake kule. Ni kwa mbinde sana rafiki yangu.
Yule demu mwanangu mimi nimemfumania. Si nikuja kwa zima pikipiki muda ule.
Ehe.
Lazima pikipiki muda ule nikamwambia kuna mwanangu naenda kumalizia kipindi cha.
Kipindi chake sasa.
Kumbe nakwenda mwanangu ndo naenda kumtoa yule demu.
Acha wewe. Yaani kuniambia umemfuma kwa muuni. Yaani muuni anayekupigia
Naenda kumtoa, kashamaliza kazi yake. Unaelewa? Lakini kwangu haikuwa noma sana. Yule demu mimi simuelewi wala nini.
Maana yake uchukua unafuata pale ni pesa sasa, sina maana yake.
Ukiachana kufuata pesa, mademu nao toka nao baa mzee.
Au
Sasa mimi ninachoona kichwa ni kela ni kwamba anaweza kaniletea malazi nyumbani, alafu mimi mke wangu nampenda mwanangu, wewe mwenyewe unaelewa.
nakuelewa. Sema unachosema ni kweli rafiki yangu. Kama unaweza kuachana naye mazima, achana naye mazima. Wewe umecheza mara mbili.
Au mimi ndo nishapiga chini, unafikiri kuna mguu unarudi nyuma pale?
Ehe.
Wewe unanielewa maamuzi yangu waga na msimamo sana.
Kama umeamua kufanya hivyo basi ni jambo zuri sana.
Lakini si nimekuomba uje peke yako. Kuna mazungumzo baina yetu mimi na wewe tuongee. Imekuwaje?
Mke wangu yeye ana ratiba zake nyingine. Lakini nimeamua tu kupitia nikusikilize chapo afu nimpeleke kwenye mambo yake.
Elia, jamani. Mpaka nimekuomba uje peke yako, ina maana ni maongezi yalikuwa ni watu wawili tu. Sasa unavokuja na mke wako unamaanisha nini yani?
Nadhani kwanza inabidi utambue kwamba mimi na huyu mwanamke ni mwili mmoja, ndio maana anaitwa mke wangu. Hivyo hivyo utakachoniambia saa hizi hapa, hata asingekuwepo mimi ningeenda kumwambia. Sawa? Kwa hiyo sio kitu kibaya kwamba yeye atasikia naye mwenyewe hapa hapa, hamna shida. Mke wangu njoo. Wenda anavyokaa mbali unahisi kama bado unajiogopa. Huyu hapa. Wewe ongea, kuwa huru.
Haya, sawa. Mimi nilikuwa na shida na nilikuwa nataka nikwambie kuna vitu viwili havizidi viwili au kimoja hata vitatu. Cha kwanza kabisa mimi nimefukuzwa kazi. Na kama unavyojua mimi sina msaada mwingine wowote zaidi yako wewe. Nadhani kila kitu nilishakusimulia kuhusu mimi nilikotoka, kwa hiyo haina haja tena. Kwa hiyo ninachotaka kukuambia kwamba kama mimi sina kazi, na maana mimi saizi narudi kuwa chini yako wewe. Na hiyo ndo ya kwanza. Lakini pia la pili, hapa nilipo mimi nimepima, nimeambiwa mimi ni mjamzito. Na hii mimba ni yako. Kwa kuwa umesema niongee mbele ya mke wako, ndio iko hivyo.
Sawa, umeongea nimekusikia. Lakini vile vile najua hata wewe mwenyewe unajua kwamba mimi mwenyewe unaweza ukaniona ni mpumbavu sana endapo nikakubali hiyo mimba ni yangu. Sawa? Kwa sababu wewe mwenyewe ni shahidi, wewe mwenyewe pia unajua kwamba mimi nimekupeleka kwa wanaume mbali mbali tofauti tofauti. Mimi mwenyewe na hii bodaboda yangu. Sawa? Na inakuwa ni ajabu leo uje uniambie mimi mimba ni yangu. Ni kitu kinachochekesha sana. Sawa? Lakini vile vile mimi na mke wangu mambo yetu yamekaa sawa. Najua nimemkosea, nimetambua makosa yangu, nimemwomba msamaha, kanisamee. Kwa hiyo sisi tuko kwenye penzi jipya. Sawa.
Sitaki chokochoko, sitaki mtu yoyote kutoka sehemu yoyote aje kuniharibia mahusiano yangu mimi na mke wangu. Huenda mimi cha kukusaidia wewe, naomba niendelee kubaki kuwa bodaboda wako, na utakapokuwa umekaa chini umefikiria vizuri na umepata jibu ni nani baba wa hiyo mimba, utanipigia simu nikupeleke. Sina msaada mwingine zaidi ya huo.
Lakini Elia, mimi ni mama naelewa baba ni nani. Mpaka nimekuchagua wewe, wewe ndo mwenye hii mimba.
Mimi nashukuru kwa kuniteua mimi niwe ndo mwenye hiyo mimba kati ya hao wanaume wako wote, lakini mimi sijaamini hilo na siwezi. Naomba ufanye hivyo tu, ukipata baba sahihi wa hiyo mimba unipigie simu nikupeleke.
Elia. Wewe Elia. Unajua Elia hauko serious kabisa wewe.
Don't touch it on the beat.
Naota ama jamani, kama niko usingizini mtu animwagie hata maji niamke. Nitakuwa mgeni wa nani sasa? No. Mungu. Nilipokosea naomba unisamehe. Mbona kama adhabu inanielemea? Adhabu kubwa mno. Elia leo anakuja na mke wake. Amesahau tulikotoka.
Japo moyo hauna subira, basi nijifunze kuishi bila we. Yani umoyo hauna fadhila, kumbe nilipokupa ukautoa.
Kwa hiyo baba, huu mdudu sasa wanaita mkonge wenyewe.
Ndio.
Huu ndo mpaka, sawa?
Okay.
Ukitoka hapa sasa, uangaliage, maana sio kaingia huko tena ikaonekana. Ukitoka hapa unapandisha, uniangalie, simama hapo sasa wewe. Mimi ndo nakuonyesha. Sasa we angalia, mwisho ni hapa. Ehe, ukinyosha hapa sasa unaenda moja kwa moja kutokezea njiani kule. Unizingatie. Alafu sasa bado ya huku. Sasa bado ya pale. Ngoja sasa nikuonyeshe kauku. Aka kakuanzia hapa kwenda hivi tukatoboe kule. Sasa mpaka hapo mimi nimemaliza. Kazi kwako Dr. Sankucharua majani, kata majani.
Haya, zungumza, zungumza, zungumza.
Kashamba umekaona kako super kabisa. Hapa yani uhangaiki kulima, unapanda kwa moja kwa moja. Kwa hiyo sasa kilichobaki mzee ni kukata majani. Dr. vipi mtu mkubwa. Alafu saizi mwisho wa mwezi ka account kananona kidogo. Kajua kakali sasa hivi mara kuzunguka tayari hapa. Nikashushie.
Kwa hiyo umekaukiwa tuseme.
Maji bwana wewe.
Ndio. Kwa hiyo unataka nikupe malipo ya shamba au nikupe
Kabisa, yani hapo moja kwa moja, yani wewe.
malipo ya shamba ni ngumu, labda tukaandikishane.
Na nitasumbua leo, weka tu vitu hapo.
Mpaka tukaandikishane.
Sasa kuandikishana nini ndugu yangu wakati shamba hili hapa? Eh? Bwana kama mmeshindwa mimi nitatafuta wateja wengine.
Wewe sema labda nikupe posho.
Oho. Basi sasa hayo ndio mambo hayo sasa.
So hebu huu unanyosha maelezo.
Mambo ya posho hapo sasa Kidogo sasa hivi na mimi nikavimbe kijiweni pale.
Eh, ndio ndio.
Wao wananidharau siku zote navaa manguo ya ovyo eti oh sina hela. Hela kumbe.
Hela kidogo. Hii nahisi itakutosha kwenye posho kidogo.
Sasa nani sasa hapo ungefanya hivi kwa sababu hii najua hapo tayari hapa tutachukua ka usafiri na mimi nitakulipia tena na wewe ongeza kidogo, yani hapo ukiongeza kitu hapo ukiongeza hii hapa bado hii hapa mimi nitaenda kukununulia kasupu pale.
Sasa mbona? Posho
Tunanunua na kasupu leo kuna kanyama ka ng'ombe.
kanyamba tena.
Tumaziwa leo kidogo.
Yuko wapi? Yaani mume wako anafanya kama vile ameoa familia yetu sisi. Haya mashamba ni ya baba yangu mimi. Kweli mimi siwezi kuelewa.
Walikuwa wamesimama.
Mimi dada yangu siwezi kuelewa. Yule mwanaume wako hajaoa familia yetu sisi. Haya mashamba haya unayoona, umeona kuanzia kule, angaliaga, umeona kule mpaka huko.
Ndio.
Huko ni kwa wazazi wetu sisi, ni kwa baba na mama yangu mimi. Anapochukua mashamba auze, maana yake yeye ni mtoto wa familia. Nauliza, mimi mume wako hanijui. Mume wako nitamupasua, nitamupasua. Twende, ongoza njia. Twende bwana, nitaanza na wewe mwenyewe.
Sasa klabuni.
Twende. Anauza mashamba baba yangu mimi. Mashamba baba yangu mimi. Ujinga sitaki mimi. Twende. Nasubiriki. Tanguliaga huku sio kwako. Tanguliaga dada yangu. Wewe nawe umekaa unanenepeana mno, umetembea unatembea kama sijui.
Sasa ndo unipokee mimi, kwani mimi ndo nilie
Huyu ni mume wako wewe. Huku hayupo. Huku atakuwa ndani, taga ndani.
We baba Tuntufye.
Uje huku na kuita mimi shemeji yako. Uze shamba la babangu mimi. Uje huku.
Hayupo.
Hayupo, ameenda wapi?
Sasa nimemtafuta huko.
Umemwangalia vizuri?
Jamani kaka hayupo.
Sasa usinifokee wakati wewe na mume wako ndio mmeuza shamba la baba yangu mimi. Kaa hapo nikamfuate. Unakuwa mbishi wakati mmeuza.
Ah, huko tunaenda wote.
Kaa chini bwana. Nitakubamiza na wewe. Kaa chini. Nimesema nisubiri hapo. Sasa utoke. Nisubiri. Wewe nisubiri. Wewe nisubiri hapo. Nisubiri mimi. Mimi ndo atanijua. Yes, mwenda wazimu amechanganyikiwa. Amechanganyikiwa yeye.
Eti mama ajaje hapa? Yaani akili za hii mbwa hii, yani jamani kuna watu wengine wanaolewa lakini sisi sijui tunatunguaga sijui watu wapi.
Jamani, nawaambia hivi.
Ndio mzee.
Hapa tunamwaga kile. Wewe muuzaji, naomba hiyo kama maji hiyo ije. Tunajaza, unaagiza baba kile unachopenda wewe.
Nataka ulete pombe.
Fungua. Sasa wewe ni mambo unakojoa. Sio kanywa nyingi hapo ukakojoa jioni. Jana nimekuta magodoro umeanika pale mshenzi mmoja wewe.
Mzee wangu anakuja.
Mbona kama bado hamjachangamka? Hebu ongezeni pombe bwana.
Pombe zinakuja. Sawa.
Zinakuja.
Baba, wewe piga vyombo.
Hatuoni pombe, hatuoni glasi hapa.
Leo niko na bibi yako.
Napiga maji hapa.
Bibi yako alafu unakunywa mwenyewe.
Nampiga na kabusu. Wewe.
Bwana najua wewe umekuja mjini, kijijini hapa.
Ila mimi
Nilijua. Hey, nilijua. Si shamba la baba yangu. Baba yangu. Si shamba umetuoa familia.